Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa The God's Kingdom Agenda, kipekee ningependa nikukaribishe katika programu hii, na kama kawaida utakuwa nami Dr. Godwin Gunewe kukuletea mwendelezo huu wa masomo haya ya elimu ya ufalme wa Mungu. Na leo naomba tujikite kujifunza agenda namba 6, somo lenye kichwa kuabudu kwa mtazamo wa ufalme wa Mungu. Na umuhimu wa somo hili ni kwamba utakupa maana halisi ya neno kuabudu. Neno hili limechanganywa sana, neno hili limeleta maana tofauti kabisa na maana ile halisi iliyokusudiwa na Mfalme Elohim kwa nchi za kifalme, kwa sababu neno hili lilichukuliwa na watu wa dini wakatoa tafsiri tofauti kabisa. Hii ikapelekea kuwafanya watu washindwe hata kuelewa nini maana ya kuabudu. Na kwanza kabisa ningependa nifafanue kwa upana sana, neno kuabudu sio neno la kidini, wala sio neno la Kikristo, wala sio neno la Kiislamu, wala sio neno la dini yoyote. Hili ni neno au ni dhana inayotumika katika nchi zote za kifalme. Kitaalamu tunaita monarchical political term. Hili ni neno la kisiasa katika nchi za kifalme, sio neno la kidini wala dhehebu. Watu wa dini wamelikamata na kulitafsiri kidini tofauti na jinsi ambavyo ilivyokusudiwa, kwa sababu Biblia ni katiba ya nchi, sio kitabu cha kidini wala sio kitabu cha dini ya Ukristo. Kwa hiyo neno kuabudu ni neno la kisiasa katika nchi za kifalme, ni monarchical political term, ni concept katika nchi zote za kifalme, kwa sababu katika nchi zote za kifalme neno kuabudu ni heshima ya juu sana kwa mtawala yoyote au kwa mfalme yoyote. Kwa mfalme yoyote, heshima ya juu sana au mahusiano ya juu kati ya raia na mfalme ni kuabudu. Kwa hiyo kuabudu ni dhana au ni concept au ni neno linalotumika katika siasa za nchi za kifalme. Kwa hiyo sio neno la kidini. Sasa neno kuabudu kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni worship, na lugha ya asili iliyotumika katika Biblia za Agano la Kale Kiebrania ni stahau. Ingawa katika lugha ya Kiebrania yako maneno mengi wameyatafsiri kama kuabudu, lakini ninataka neno moja tu lililotumika zamani, stahau. Ili neno ndio ambalo Waingereza wametumia neno worship. Sasa neno worship ni muunganiko wa maneno mawili, na maneno haya ni, la kwanza ni worthy, na neno la pili ni ship. Kwa hiyo kuna maneno mawili hapa, worthy, ship. Sasa ukifanya study chimbuzi ya neno worship katika lugha ya asili kabisa stahau, neno hili maana yake ni kumpa mfalme kile kinachomstahili, to give a king what is due to him, kumpa mfalme kile kinachomstahili. Sasa swali linakuja, kama kuabudu au worship ni kumpa mfalme kile kinachomstahili, kwa ili ujue kuabudu ni lazima ujue kwamba ni kitu gani unachoweza kumpa mfalme kile kinachostahili. Yaani kinachomstahili mfalme ni kitu gani, ili uweze kukamilisha kumwabudu huyo mfalme. Kwa hii ni kitu muhimu sana kuielewa ili uweze kukusaidia kujua, je, unamwabudu mfalme Elohim au la? Kwa hiyo watu wa dini wametafsiri tofauti. Sasa kwa nchi za kifalme tunaposema kuabudu au kumpa mfalme kile kinachomstahili, huwa inamaanisha kwa vitu viwili tu peke yake. Vitu hivyo ukimpa mfalme ndio umetoa heshima ya juu sana ya kumwabudu. Sasa kwa nchi za kifalme, ili uweze kumpa mfalme kinachomstahili, ni lazima umpe vitu viwili muhimu, ambavyo hivyo vitu viwili sasa ndio vinavyojumlisha neno worship au kuabudu au kumpa mfalme kinachomstahili. Na sasa ili uweze kumpa mfalme kinachomstahili, ni lazima umpe vitu viwili muhimu sana, na hivyo ndiyo ngazi ya juu sana ya heshima kwa mfalme yoyote, na ndivyo vinavyojumlisha neno kuabudu au kuworship au kumpa mfalme kile kinachomstahili.
Sasa neno kuabudu linajumuisha kufanya mambo mawili, aidha ukafanya kila moja kwa wakati wake au ukafanya yote kwa pamoja, lakini ingawa moja ni lazima liendane na lingine. Sasa mambo haya mawili, la kwanza ni kuinama chini au kulala na kumwinamia mfalme unapofika katika kiti chake cha enzi, tunaita to lie prostrate au to bow down. Kwa unapolala chini au unapoanguka chini na kuinama namna hii, hiyo tunaita kusujudu, na hiyo inafanyika tu pale unapokutana na mfalme au unapoenda katika kiti chake cha enzi. Mfalme ni lazima uiname chini au ulale chini na kuinamisha kichwa. Hiyo ni muhimu sana katika nchi za kifalme na huwezi kukwepa hiyo. Usipofanya hivyo kwenye nchi za kifalme, maanake umekosa kumpa heshima mfalme, ni lazima ukatwe kichwa. Na jambo la pili linalojumuisha kuabudu ambalo lazima ulifanye kwa mfalme unapoenda katika ikulu ya mfalme au hekalu ya mfalme, ni lazima uende na vitu au uende na mali. Sasa katika kumtolea mfalme au kumtolea mfalme, sasa unapofika kwa mfalme ni lazima, ni kawaida katika nchi za mfalme, huwezi kwenda kwa mfalme yeyote mikono mitupu. Ndio maana mfalme Elohim anasema katika katiba yake, aliwaambia wana Israeli kwamba asionekane yeyote atakayejihudhurisha mbele yangu mikono mitupu, kwa sababu ni kawaida katika nchi za kifalme unapofika kwenye kiti cha enzi au kwa mfalme, unafika kwenye kiti chake cha kifalme au kwenye palace ya mfalme, ni lazima uende na vitu, uende na zawadi. Na katika kumtolea mfalme sasa, unapofika katika palace yake, aidha cha kwanza unaweza kupeleka kodi yake ambayo tunaita masa au sehemu ya 10, au unaweza kutoa ukafika ukaleta malimbuko, first fruit, uzao wa kwanza, malimbuko. Au unaweza ukaleta labda unakwenda na issue ya kawaida, maanake utapeleka matoleo ya kawaida, utamtolea mfalme chochote kile, kama ni mbuzi, ng'ombe, lazima uende naye, hutakiwi kwenda mikono mitupu. Lakini pia kuabudu kunajumuisha pia ukiwa ndani ya ufalme ule, unapo pia wasaidia raia wengine wa ufalme wanapokuwa kwenye matatizo, labda kuwasaidia, kuwapa vitu, kuwasaidia vitu mbalimbali. Hiyo ni pia ni sehemu ya kumwabudu mfalme. Kwa hiyo vitu viwili vinajumlisha kumwabudu mfalme. Cha kwanza, unapofika kwa mfalme ni lazima ulale chini, una lie prostrate, alafu unamsujudia. Kitu hicho ndicho cha kwanza. Kwa hiyo unapolala na kusujudu ndio kitu cha kwanza kwa mfalme. Cha pili, unainuka alafu unapeleka kile ulichokipeleka, aidha ni kodi yake au malimbuko, mazao ya kwanza yale, au matoleo ya kawaida. Labda ulikwenda kuna issue fulani au kuna kesi unampelekea mfalme, ni lazima upeleke na matoleo yoyote yale. Kwa hiyo ndio hivyo vitu viwili ndio inajumlisha kuabudu, kuworship. Na ndio maana kama hujafanya vitu hivi viwili kwa mfalme yoyote, maana yake ni kwamba hujaabudu, huja worship, kwa sababu hivi ndivyo vinavyomstahili mfalme yoyote yule. Ndio maana tunaita worship, to give a king what is due to him. Sasa tunaweza tukajifunza au tukathibitisha hili kwa watu walioabudu katika katiba ya ufalme wa Mungu. Walifanyaje? Tutaweza tukaona kwa upana kwamba hao watu walifanyaje. Kwa mfano, tunaweza tukaanza na hawa mamajusi. Tuanze na kundi la kwanza, mamajusi, Magi. Hawa mamajusi, ukisoma katiba ya ufalme wa Mungu katika Mathayo 2:2, lugha ya Kiingereza imetoa tafsiri nzuri. Ningependa nitumie lugha ya Kiingereza alafu nitatafsiri moja kwa moja. Wakati hawa mamajusi wanakwenda kumtembelea mfalme Yesu amezaliwa, ukisoma ile Mathayo 2:2, mamajusi walipofika kwenye ikulu ya mfalme Herodi waliuliza swali hili katika hii Mathayo 2:2, where is he who has been born King of the Jews? Manake yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? For we saw his star in the east and have come to worship him. Tuliona nyota yake kule mashariki, kwa hivyo tumekuja ili kumwabudu, to worship him, yani kumpa kinachomstahili Kama mfalme, ndio tafsiri yake. Maanake ni kwamba yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Tuliona nyota yake tangia tukiwa kule mashariki, hivyo tumekuja kumwabudu, yani kumpa kile kinachomstahili mfalme. Ndio hasa maana yake, to worship him. Biblia ya Kiswahili wametafsiri neno kusujudu, lakini kuworship him ndio hasa neno linalotakiwa hapa, kumpa mfalme kinachomstahili. Sasa tunajiuliza, hawa mamajusi wamekuja kwa ajili ya kuabudu au kumwabudu mfalme, kumpa kinachomstahili mfalme. Hivyo ni vitu gani vinavyomstahili? Waliabudu namna gani? Ukifungua tena katiba ya ufalme katika hiyo Mathayo 2:11, kuna kitendo wanakifanya hapa, vitendo viwili wanavifanya, hivyo ndio vinajumlisha kuabudu. Ukisoma Mathayo 2:11, katiba ya ufalme inasema, after coming into the house they saw the child with Mary his mother. Baada ya kuingia katika ile nyumba wakamwona mtoto na mama yake aitwaye Maria. Katiba ya ufalme inasema, and they fell to the ground and worshipped him. Anasema wakaanguka chini ya ardhi wakamwabudu. Unaona, kitu cha kwanza walichofanya, walianguka kwenye ardhi alafu wakainama kama ishara ya heshima. Huko ndo cha kwanza kunaita kuabudu. Lakini kuabudu kwao hawajakamilisha hilo tu. Ukisoma tena mbele hapa anasema, then opening their treasures they presented to him gifts of gold, frankincense and myrrh. Na anasema baada ya kufungua hazina zao wakatoa zawadi ambayo ya kwanza ilikuwa dhahabu, uvumba pamoja na manemane. Unaweza kuona hapa kuna vitu viwili walifanya. Cha kwanza, wameinama chini wakampa heshima ya kifalme kwa kusujudu. Cha pili, hawakuishia hapo, wakakamilisha kuabudu kwa kumletea zawadi. Maanake hautakiwi kwenda kwa mfalme mikono mitupu. Na ndio maana hawa watu walipomwabudu mfalme Yesu walifanya matukio mawili. Cha kwanza, walinama kwanza kumpa salamu ya kifalme, lakini cha pili walipeleka zawadi. Kwa unaposema kuabudu, sio kupiga pambio, sio kuimba nyimbo za taratibu. Kuabudu sio kuimba nyimbo. Kuabudu sio kufanya kitendo chochote. Hii ni dhana katika nchi za kifalme. Kuabudu maana yake unaenda kwa mfalme, unamuinamia kwanza, unampa salamu yake ya kifalme kwa kuinama. Alafu ukishainuka sasa unampa zawadi ile ambayo umeleta kwa wakati ule, kama ni kodi yake ambayo ni sehemu ya 10, kama ni wazao wa kwanza, malimbuko, mazao ya kwanza, au kama ni matoleo ya kawaida kama vile ambavyo walitoa hawa mamajusi, ni matoleo ya kawaida ya kwenda kumuona mfalme. Kwa hiyo lazima ufanye vitu hivi viwili. Lakini pia tunaweza pia tukamwangalie Abraham, naye pia alitumwa na mfalme Elohim kwenda kumwabudu. Na katika kumwangalia Abraham tunaweza tukasoma katika ile Mwanzo 22:5. Ukisoma katiba ya ufalme katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 na mstari ule wa 5, katiba ya ufalme inasema, Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Abraham anawaaga vijana wake hapa kwamba tunakwenda kule tukaabudu. Sasa swali linakuja, Ibrahim alienda kuabudu kwa namna gani? Kilichofanyika kule, alikwenda kutoa sadaka, alikwenda kumtolea sadaka mfalme wa mbinguni. Na ni wazi kabisa, kitu cha kwanza lazima aliinama, kwa sababu ni tamaduni kwa watu hawa. Cha kwanza wanainama, alafu cha pili alipo akatoa sadaka. Nafikiri alikwenda, mnakumbuka, alikwenda kumtoa mwanae Isaka kama sadaka, lakini mfalme Elohim alipoona ile nidhamu yake na namna alivyompenda mfalme Elohim kwa kukubali kumtoa mwanawe wa pekee, mfalme Elohim akampatia mwana kondoo wa kutoa kuwakilisha ile sadaka ambayo aliyokusudia hapo mwanzo, ambaye ni mtoto wake. Kwa unaona anakwenda kuabudu, anaabudu namna gani? Amekwenda kutoa sadaka, yani amekwenda kumtolea mfalme. Kwa hiyo kuabudu kunajumlisha vitu viwili. Cha kwanza unainama unapofika mbele ya mfalme, lakini cha pili lazima uende na kitu. Mfalme Elohim akasema asionekane yeyote ambaye atajihudhurisha mikono mitupu. Lakini pia unaweza ukaona mjakazi au mfanyakazi wake Ibrahimu wakati anakwenda kumtwalia kijana wake mke, Tunaona huyu mjakazi naye aliabudu. Kiingereza wametumia neno worship. Ukisoma katika ile Mwanzo 24 na mstari ule wa 26, katiba inasema kwamba yule mtu akainama akasujudu, akamsujudu Bwana. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana. Kiingereza anasema hivi, he bowed down and worshiped the Lord. Unaona, wametumia neno worship. Lakini sio hivyo tu, tunafahamu kwamba Shetani anamwambia mfalme Yesu kwamba angeweza kumkabidhi mali zote za dunia endapo tu angeweza kumwabudu yeye. Na Kiswahili wametoa tafsiri kidogo isiyo sahihi sana, lakini Kiingereza wametumia neno kuabudu, worship. Kwa mfano katika Mathayo 4:9 katika lugha ya Kiingereza, katika hii katiba ya ufalme wa Mungu, Mathayo 4:9, katiba inasema hivi: and he said to him, all these things I will give you if you fall down and worship me. Tafsiri yake ni kwamba shetani huyo akamwambia Bwana Yesu, hivi vitu vyote nitakupa kama ukianguka chini na kuniabudu. Maanake unapoanguka chini, unaposujudu namna ndio unaabudu. Bado inaleta concept ile ile ya kusujudu, kuabudu, kuinama. Unapoinama unamuinamia mfalme, au unaweza ukampelekea kitu, zawadi. Lazima upeleke mbele ya mfalme yote yule zawadi. Yote ni dhana inayoleta kuabudu, inajumlisha vitu viwili. Lakini tunaweza tukaona mitume pia nao walifanya hivyo vitu. Kwa mfano ukifungua ile Mathayo 28, tunaweza tukaanza kwa mfano Mathayo 14 mstari ule wa 33, katiba ya ufalme inasema, and those who were in the boat worshiped him saying, you are certainly God's son. Anasema na wale waliokuwa katika ile boti walimwabudu wakisema, wewe ni mwana wa Mungu. Unaona, they worshiped, walisujudu, walimsujudia, walimwinamia huyu mfalme Yesu. Mfalme Yesu lazima ainamiwe kwa sababu yeye ni mfalme. Yeye ni mfalme. Mfalme yote ni lazima apewe kinachomstahili, aabudiwe. Lakini pia ukienda katika Mathayo 28 mstari ule wa 9, tunaweza tukaona hapa tena wanafunzi wake wanamwabudu mfalme wao hapa. Katiba inasema, and behold Jesus met them and greeted them. Na tazama Bwana Yesu akakutana nao na kuwasalimia. And they came up and took hold of his feet and worshipped him. Unaona, wakaja pale mbele yake wakamshika miguu kama ishara ya kuinama mbele yake kwenye miguu na wakamuinamia, they worshipped him. Kwa hiyo unaweza kuona concept hasa ya kuabudu kwa mfalme ni unapokutana na mfalme ni lazima uiname. Sasa inategemea, kwa mfano mfalme unapokutana naye njiani, kama vile ambavyo anaweza kupita au akawa anatembea, mfalme anapotembea ni lazima uiname pale, unakuwa hauna zawadi. Lakini unapokwenda kwenye ikulu yake au kwenye palace yake, unapokwenda, maanake hii ni unamtembelea kiofisi, official visit kwa mfalme, lazima uende na zawadi au sadaka, lazima uende na zawadi kwa mfalme. Lakini unapokutana naye njiani utainama tu namna hii kusujudu peke yake, kwa sababu ni umemkuta njiani. Lakini anapokuwepo, unapokwenda kwenye palace yake au ikulu yake mfalme, ni lazima utaenda, utainama, alafu lazima uende na zawadi. Ndio maana mfalme leo anasema asionekane yote atakayejihudhurisha mbele yangu mikono mitupu. Kwa hiyo unapoenda kwenye palace lazima uende na zawadi. Lakini mfalme unapokutana naye njiani, labda alikuwa na matembezi, kitu cha kwanza ni lazima uiname, unamshika miguu na kusujudu mbele zake. Na ndio ambavyo hao wote walipokuwa wanamfanyia Bwana Yesu, kwa sababu walikuwa naye njiani, wanakutana naye, kwa hiyo walikuwa wanasujudu mbele zake. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana kuelewa kwamba kuabudu sio kuimba pambio wala sio kuimba nyimbo za taratibu. Yaani usipofanya hivi vitu viwili, ujue kabisa hujamwabudu mfalme wa mbinguni, mfalme Elohim. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni muhimu sana. Kuabudu ni kumtolea mfalme unapofika kwenye palace yake, kwenye ikulu ya kifalme, lakini na pia kuinama na kumpa heshima yake kwa kusujudu. Hivyo ni vitu muhimu sana. Sasa kuna kitu muhimu sana mfalme Yesu alikifafanua katika Yohana 4 19 hadi 24, wakati anazungumza na yule mwanamke Msamaria. Na hili eneo ni muhimu sana sisi kulifahamu au kulielewa, kwa sababu ndio linatupa hasa kiini cha kile ambacho tunapaswa kukifanya kwa nyakati za leo. Sasa tukisoma katiba ya ufalme katika Yohana 4:19 hadi mstari ule wa 24, baada ya maongezi yao sasa Bwana Yesu pamoja na Mfalme Yesu pamoja na mwanamke huyu Samaria, yule mwanamke anamwambia Bwana Yesu kwamba naona ya kuwa unabii. Mstari wa 20 anaendelea kusema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Bwana Yesu hapa anamfafanulia kwamba sasa tunakuja kuleta mfumo mpya wa kumpa mfalme wa mbinguni kinachomstahili. Kuabudu hakutakuwa kwa mfumo wa eneo, bali kutakuwa kuabudu kwa mfumo wa ndani ya nafsi ya mtu. Hii itafanyikaje? Anasema hivi, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari 23 anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho, ara ndogo, na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Anasema hivi, saa inakuja na saa ipo, maanake tayari mimi nipo, ndio mimi mwanzilisha au mimi ndio ninaidhinisha. Sasa nimekuja Masihi mwenyewe kwa ajili ya kuja kuidhinisha kuwepo kwa hiyo saa na kufuta mfumo ule wa zamani wa watu kufikiri wanaabudu lazima waende eneo fulani. Hapana, kuabudu sio location, ila kuabudu ni mahusiano ya ndani kati yako wewe na mfalme Elohim. Sasa hii inakuwaje? Anasema hivi, saa inakuja nayo saa ipo ambayo wale wanaompa kinachomstahili mfalme, yani waabudu halisi, sasa watampa mfalme kinachomstahili kwa mfumo wa roho na kweli, kwa maana kwa mfumo wa nafsi ya mtu ndani, ule mguso halisi wa kiukweli wa ndani yake, lakini na neno kweli maanake kwa mtazamo halisi au kwa mtazamo halisi uliokusudiwa kule mwanzo. Neno kweli maanake ni original information, yani kwa taarifa iliyo ya kwanza iliyo sahihi zaidi, sio kwa taarifa ambazo sio kuabudu kwa mtazamo wa kidini. Hapana, hasa hivi tunapeleka kwa mtazamo halisi uliokusudiwa tangia mwanzo. Ni katika roho, maanake ni nafsi yako ndani, nefesh, lakini pamoja na kweli, maanake kwa mtazamo halisi ambao mfalme Elohim alikusudia tumpe kile kinachomstahili, yani kumwabudu. Kwa maana anasema Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Yani Baba mfalme mkuu wa mbinguni anawatafuta watu kama hao waweze kumpa kinachomstahili, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maanake hao waabuduo halisi wanapaswa kumwabudu au kumpa kinachomstahili mfalme katika, kwanza lazima itokee ndani katika roho, lakini cha pili katika mtazamo halisi wa ufalme wa Mungu, sio katika mtazamo wa kidini. Neno kweli manake original information, taarifa iliyokusudiwa tangia mwanzo, au the right information, kwa mtazamo halisi wa kifalme, sio kwa mtazamo ambao mliofundishana katika dini zenu za Kisamaria pamoja na dini za Kiyahudi. Kwa hiyo sasa hivi mnakwenda kumwabudu katika roho, maanake kwa msukumo wa ndani kabisa, lakini pia katika kweli, kwa taarifa zilizo sahihi. Tunaona mfalme Yesu hapa anaanza kutoa ufafanuzi kwamba kumwabudu mfalme saizi au kumpa kinachomstahili ni lazima itoke ndani. Maanake ni kwamba sio kitu cha nje au akitaki kuanzia nje, watu wakusanyike labda kwa mfumo wa kusema tunaenda sehemu fulani. Hapana. Yaani kiini cha kumwabudu lazima kianzie kwanza mahusiano yako ya ndani, kwa maana kwamba haitawezekana labda unakwenda kwenye darasa, madarasa ya ufalme wa Mungu, nyie wengi tunaita makanisani au madarasa ya ufalme wa Mungu, unakwenda kujifunza neno la ufalme katika darasa au kanisani. Sasa huwezi ukaanza kuinama na kuinuka, hapana. Hii kuabudu katika roho na kweli, maanake ni kwamba kumwabudu mfalme utafanyia mwenyewe kwa sirisiri ndani, yani mtu asione, lakini utakuwa una kila wakati lazima ukienda, kabla hujaingia kwenye maombi unaingia kwanza, unamwabudu, unamsujudia ndani chumbani kwako Baba, unamsujudia mfalme Yesu Kristo mwana, unamsujudia Roho Mtakatifu. Wote hawa lazima uwape kinachostahili. Alafu sasa ndio unaweza ukaingia kuzungumza nao, kwa sababu unakuwa umeingia kwenye palace. Lakini pia sadaka zako sasa unakuwa unazipeleka kule ambako unakojifunza elimu ya ufalme wa Mungu.
Ndiko hasa inavyotakiwa kuwa hivyo, maanake unapeleka popote pale ambapo mzee Elohim au mfalme Elohim ameweka jina lake, utapeleka sadaka zako popote pale ambapo unaona kabisa hapa Bwana ameweka jina lake. Sasa vitu hivi vyote viwili ndio vinajumlisha kuabudu, yani kupeleka kwa mfalme aidha kama ni sehemu ya 10 kodi yake, au kupeleka mazao ya kwanza malimbuko, au labda kama umekwisha kamilisha hayo, basi unaenda tu unajihudhurisha mbele zake. Lazima uende na zawadi na sadaka yoyote ile ya kawaida kupelekea mfalme, kwa sababu asionekane yote ambaye atajihudhurisha mbele ya mfalme mikono mitupu. Ni kanuni. Kwa hivyo vyovyote utakafanya hivyo, hiyo ni kuabudu. Lakini kingine muhimu, lazima uwe na utamaduni wa kumsujudia. Sasa hivi huwezi kufanya mbele za watu hadharani, lakini vitu vinafanywa katika roho, kwa maana kwamba unaweza ukawa na utamaduni wa kufanya ndani kwako au chumbani. Kabla hujaingia kwenye maombi, unamwambia mzee, ninakusujudia baba. Baba, unainama mbele za baba, unainama pia mbele za Bwana Yesu Kristo mfalme, unainama mbele za Roho Mtakatifu. Ndivyo wanafunzi walifanya. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na utamaduni wa kumsujudia, wa kumuinamia kila wanapokutana naye, na pia walikuwa na utamaduni wa kutoa matoleo kwa mfalme. Ilikuwa ni kawaida kutoa sadaka kwao. Kwa hiyo vitu hivi yule alifanya, na ndio vinavyoleta maana hasa ya kuabudu. Kwa hiyo watu wa dini wametafsiri kinyume kabisa neno kuabudu, na ndio maana mpaka leo watu hawaelewi nini maana ya kuabudu. Ni vyema nikwambie ukweli kwamba inawezekana umekaa kwenye kanisa fulani, umekaa maeneo fulani, wewe ukafikiri labda unafanya ibada au unaabudu. Nataka nikwambie kama huna utamaduni wa kuwainamia hawa ukiwa peke yako, ukawapa heshima zao katika moyo kabisa, ukawaheshimu kama wafalme, lakini pia kama huna utamaduni wa kupeleka kabisa kodi yao, manake anasema leteni zaka kamili. Neno kamili hapa anasema the whole tithe, manake kila pato lako kwa ukamilifu kabisa. Nitaifafanua mbele hii dhana ya kodi ya Bwana, nitaifafanua mbele. Kama hutapeleka kila pato sehemu ya 10, manake ni kwamba huja mwabudu mzee, huja mwabudu mfalme Elohim. Lakini kama upeleki malimbuko, huja mwabudu. Lakini kama uendi na sadaka nzuri kwa ajili ya mfalme, kwa ajili ya kumpa heshima mfalme, ujue hujaabudu. Vitu hivi viwili ndio vinavyojumlisha neno kuabudu. Na kushukuru sana kwa kunisikiliza, na ninaomba mfalme wa mbinguni akubariki. Lakini naomba usisahau kusubscribe ili uweze kupata masomo yanayofuata, lakini pia usisahau kuweza kushare ili uweze kumshirikisha mwingine elimu hii muhimu sana ambayo itaweza kukupa faida. Lakini pia unaweza ukacomment au ukauliza maswali yote pale ili tuweze kukupa majibu, na niko tayari kukuhudumia. Ninakushukuru sana, asante.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha, Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega.